Yes. Mambo vipi bwana, habari yako? Tumaini kwamba uko poa. Habari za leo? Yeah, naona God anazidi kubless. Afya njema ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumekutana tena leo hapa. Leo tutakuwa na darasa letu la jinsi ya kumix kinanda. Sawa bwana. Kwa waliofuatilia voice note yangu kwenye groups baadhi za producers huko kwenye WhatsApp, kuna somo nilikuwa natoa, lakini wengine wakaomba kwamba nitengeneze some tutorial hivi ya video kabisa ya ili waweze kuona kwa vitendo. Basi na mimi sina hiana kabisa kwenye channel yetu kama kawaida, we subscribe, kuna madini mengi ya kutosha sana. Umeona bwana. Sasa hapa leo okay, but before, hapo chini tumekuwekea link ya group letu la producers WhatsApp group. Kwa hiyo ikipendeza, karibu jiunge na wewe uweze kuendelea kujifunza pamoja na wengine. Yeah. Okay, nilisema unatakiwa uchague kwanza kinanda kizuri, kile ambacho kwako wewe ni favorite, sawa? Mfano mimi kinanda changu ni hiki hapa, kinanda pendwa sana kabisa, unaona? But unaweza kutumia kinanda chochote, lakini tafuta kinanda ambacho ukipiga kinakuwa kina uzito fulani hivi. Hii kinanda kinaitwa Romantic Keys, kina everything everything, sawa? Kikwambia everything ni ndo kama hivi hizi preset. Kuna ma drums himo, pianos, mabase na nini, bell, unaona ethnics hizo hapo, sawa, magitaa, lead parts hivyo. Ila preset yangu moja pendwa sana nyingine ni hii hapa, piano soft baby grand, hii hapa, sawa, unasikia sawa. Kule nilisema kinanda kisipige makelele. Sasa leo nitakuelekeza sasa. Okay, hapa ndo kwenye channel yake yetu tutaipigia hapa, sawa. Okay, tuanze. I think tutaacha tempo hiyo hiyo hii hapa. Sawa. Okay. Okay. Aha. Safi kabisa. Hapa sasa kwa wasanii ashaanza kuimba hapo. Sawa. Now nikasema sehemu ya pili, nikasema kinanda kinatakiwa kijae juu na chini, sawa? Kwa sababu ngoja tuweke nani yetu, okay, namba moja hapo, tuweke equalizer sasa tuangalie, sawa. Naona hapa bado kamekonda, na unaona frequency za low zipo hapa kwenye dB 3 Hapa 2 na 5, maanake kodi zetu bado zimekonda, sawa. Hizi hapa ukiacha hivi kwenye mziki wako zitakuwa hazijajaa, yani mziki unakuwa hauna ile ladha, sawa. So tunataka tujaze sasa, sawa. Tushajaza juu, twende chini. Umeona? Tuangalie Q yetu sasa, sawa. Mwanzo zilikuwa 2 hapa, low tayari ishafika mpaka hapa. Huku ilikuwa kwenye 5, imeshaenda mpaka maeneo ya 6, sawa. Okay, yes, twende tuangalie Q yetu. Unaona? Sawa. So tunakuja hapa utakuja type, then njoo mpaka hapa kwenye high pass, piga hivyo, rudi tena, una right click, unakuja order, chukua hii hapa step 8. Umeona inajikunja vizuri kabisa, alafu iko hapo hapo, sawa. Ukiangalia pia huku kuna hizi uchafu huu, manake uchafu umeanzia hapa, huu wote ni uchafu hapa. Ukisikiliza ni upo kwa mbali, lakini ukiacha hivyo hivyo kwenye mziki hivi hapa vinaletaga matatizo makubwa sana, sawa. Kwa utakuja kwenye hii, uta right click, utakuja type, then nenda kwenye low pass hivi, alafu tarudi tena chukua order hiyo, yes, sawa. Hapa tunaifanyia equalization, tunaifanyia equalizer, sawa. Njoo hapa sehemu za midi utapandisha, alafu kwenye mouse yako kitaili chako utakirudisha kama nyuma hivi, itajikunja hivyo. Ukisikia kama hizo ujue ndo makelele yenyewe hayatakiwi. Kunja hapa, utakuja hapa kwenye high mid, sawa, kwenye low mid. Hizi ndo sehemu mbaya sana, hata kwenye vocal. Umesikia hicho? Tunakikata hicho. Utakata kuendana na zile fujo ambazo umezikuta maeneo yale. Yes, kwa sababu usikate kikubwa, ukikata kikubwa utapoteza natural, ile natural voice ya maeneo husika.
Ukisikia tu kama hicho basi ujue ni matatizo, yaondoe. Okay, tunazima, tuizime, sawa? Umesikia uchafu eh? Tukiwasha sawa, nasikia clean kabisa. Okay, tunarudi sasa. Haya, nikasema kwamba kinanda hakitakiwi kigunge. Hii unaweza hizi zilivyo hizi kwenye mstari, zote zimekaa kwenye mstari. Haitakiwi hivi, hivi haitakiwi. Vile kinanda kinalia mba, yani zinakutana zote pamoja, inakuwa ni tatizo. Sawa. Nilichomaanisha, unakuja kwenye hiki kisupana chako, kwenye channel yako hii, unakuja spana hiki hapa, unachukua kitu kinaitwa strum hiki hapa, hii mashine hii, au unabonyeza Alt S, sawa, kwa shortcut kwenye kibodi chako, una pam, sawa. Kwa mara ya kwanza utakuta hii hapa, unaona hii knob C, hii time utakuta iko hivi kawaida. Unaona hizi hapa hazijaachana, maana yake wewe utaslide kwenda kulia hapa, sawa, kama hivi. Nasikia zilivyo soft, maana yake zinaingia kwa wakati tofauti tofauti, sawa. Kama hujaridhika unaongeza tap na imeachia tena, sawa. Yeah, utaangalia uliporidhika, ila mimi napendaga hapa, sawa. Yes, tuna accept. Ukiparidhika una accept, pa zinabaki hapo. Alafu takuja huku mwisho huku kuna hizi ambazo zimepitiliza, unazirudisha, unarudisha, unarudisha, unarudisha. Nasikia? Hii ndiyo maana halisi niliyomaanisha, sawa. Halafu tunataka tutengeneze hizi velocity hizi hapa, sawa. Hizi hazitaki kukaa hivi, maana yake yani inakuwa haileti yule ubinadamu kabisa, sawa. Kwa hapa kwenye touches ubinadamu upo, lakini namna ya toni zinavyotoka sasa vile, mfano kama mtu unapiga kinanda live na mikono yako, kuna some tone fly hivi zinakuwa zinasikika kwa sana, zingine kidogo. Yes, ule ndio ubinadamu. Haziwezi kalia zote tu kwa sauti moja ile, yani hivyo, hapana. Kuna zingine zitalia kwa sauti kubwa, zingine zitalia kwa sauti ndogo. Kwa hiyo tunataka tuzirekebishe hizi velocity, sawa. Manake kila moja italia kwa sauti yake, kwa msikiko wa sauti. Kuna zingine zitalia sehemu kubwa, zingine ndogo, sawa. Okay, tunachukua sasa tena, tunakuja hapa hapa, utachukua kitu kinaitwa randomize hiki hapa, au shortcut yake ni @R. So okay, tunaipa, umeona? Okay, mwanzo utakuta kiko hivi. Kama hujawahi kukitumia hiki kimashine, utaikuta iko hivi. Ukiwasha mziki wako, nasikia, kwa unatakiwa wewe utazima hapa pa, sawa. Ukizima hapo utakuta zile velocity zako tayari zimejipanga hivi, umeona? Na pengine kama hujawahi kuitumia kabisa, utakuta Kuta hapa akakako hapa, kwa haitaweza kufanya chochote, sawa. Kwa hiyo maana yake wewe kuna hii pan. Pan maana yake kija ukikagusa tu hivi, unaona kanavyozifanya, maana yake nini? Kuna toni zingine zitalia kushoto, zingine zitalia kulia, sawa sawa. Kwa hiyo utafanya kidogo something like that, sawa. Hapo maana yake kuna ambazo zinalia kulia, kati, kushoto, hivyo, sawa. Zitaenda mwendo huo. Then njoo hapa kwenye VEL, maana yake velocity. Hapo utaenda nazo kulia, either kushoto, lakini wewe nenda kulia. Umeona hapo, kila moja italia kwa sauti yake. Yaani huo ndio binadamu sasa, tukapiga binadamu hapo. Unasikia kuna moja, zingine zinalia juu, zingine ziko chini. So kama hujaelewa yani namna zinavolia, njoo hapa. Hizi ni preset zake, unaenda, unaona zinajibadilisha zenyewe, unaona? Kwa hiyo utakuwa unasikiliza. Sawa, mimi nita accept hapa. Pap. Sawa. Yes, ndio maana unapofanya hizo process zote unatakiwa bado iachie hapa hapa kwenye tatu. Usi control B kuzipaste kule bado, kwa sababu ukifanya hivi, mfano nimefanya hivi, kuna some space ziko juu sana, umeona kipande hiki hapa, umesikia? Kwa hiyo hapa tuta highlight. Uki highlight hivi unachukua kitu kimoja kinaitwa randomize at R, no scale levels, hii hapa at X pap, kwa ajili ya kuzilevel. Unaona zimeshuka. Unaweza ukakuta labda bado ziko pale pale, wewe utashusha ili ziende sawa na hawa wengine, sawa. Hebu yes, ukisikia bado kuna tofauti, sawa. Highlight hizi, okay. Chukua ile ile mashine scale levels ili ziende sawa. Nice. Hizi ni triki nakupa kwenye mziki wako, sawa. Yaani kinanda kisipige makelele, sababu hii ni kodi ambayo inaenda moja kwa moja. Huu ndio msingi wa nyumba. Ukibugi hapa, mziki wako utakuwa mchafu my friend, sawa. Hapo sasa ndo unaweza ukaweka vitu vingine.
Something okay. Now hapo mfano sasa, hapo ndipo naweka tu nani, mfano sio sifanya hivyo, una control B ndio unaweza, yani kitu ambacho umefanya huku ndio kitakuja huku, sawa. Okay, hapo ni namna tu unaweza kuendeleza kwa nini kodi zako kutofautisha tofautisha, okay, kuendana na muziki wako, lakini unaweza kuchukua hii, kuchukua hii ya huku kaleta hapa. Okay, kuna something unaweza kufanya hapa, chukua kitu fulani hivi, some Kiki. Kisikia kama kuna mwangu hivi, ni mic yangu hiyo. Yes, hizi ni nani tu bonus na kuwekea. Kuna kakitu hapa tu ukiweka chote. Hey, hebu ngoja kwanza. Kuna kitu kingine hapa uweke something, hebu ngoja. Kama clap hivi. Eh? Hapo bado kuna, nasikia kuna kitu kina miss hapo, uweke wait. Wait, wait, nikuwekee kitu fulani. No. Kuna kitu hivi, hebu ngoja. Eh? Yes, afu utafanya hivi. Utazipeleka mpaka hapo tano. Okay. Okay, kuna something tufanye hapo. Hebu tuende huku. Ziko wapi zile kiki? Hizi Hapa nataka kuna kitu nataka ni copy hiki hapa, nataka ni copy hiki hapa, kisha highlight hivyo na Control C hapo, umekikopi hapo. Tutaenda kwenye highlight yetu hii hapa, highlight, paste hapo, Control V. Umeona? Hey! Woo! Hapo hapa tuweke kitu ka something hapa. Okay, kuna something, kuna kakitu hii hapa. Let's go. Takopi na kupaste hapa.
Kuna something can do here. Let me see here. Application one shot. Mbona kuna vitu vichache sana. Tucheki sehemu nyingine pa. Okay. Hebu kama kinaweza kikaja kitu fulani hivi. Okay, ya left click, alafu takuja hapa stretch. Yes, tacheza nayo hapa tuone. Okay, fanya something kwa kuwa inatakiwa ifuate tempo. Hebu jaribu take fit here. No, bado inakataa. Come here and here. Okay. Then boom. Amegoma huyu. Find another way. Hapa kuna nini? Percussion. Kuna nini za mfano wa hip hop tuseme, where hip hop, hip hop, hip hop, huyu hapa. Oh, hey. Hey, bwana. Okay, jamani, hizi zote ni sample hizi. Kama okay, chukua.
Snare hii hapa. Okay, now here tumebakia na kuweka some bass guitar, you know. Hebu ngoja tuweke tu yoyote, tuweke moja hivi. Hapa kuna nini hapa? Na bass moja hivi, sina bass, sina bass, you know. Hii ni bass ambayo kama unavyoona sound magic, you know. Hizi ni bass za, yani ni acoustic bass. Hii bass kwa wanaojua muziki hizi, hususan nisemee church kwetu tulikuwaga na bass ya aina hii. Hii hapa zinakuwa ni bass fulani hivi, ziko soft fulani hivi, yani nzuri sana, yeah. Yes. Yes. Now okay, lakini hiyo ilikuwa bonus tu. Okay. So ukishafanya kama hivi, pengine unaweza ukitaka sasa kuziachanisha hizi hapa, kila moja ikae kwenye channel yake, utakuja hapa kwenye vitu vyako ulipopiga namba 1 2 3 4, uta right click, utakuja tu hapa panasema split by channel. Okay, pa unaona sitakuja hapa Sawa, utazi highlight zote then utabeba mpaka hapa. Huyu utamtoa sasa, toa wote hao. Okay, hapo ndo unaweza ukaanza kufanya arrangement zako sasa. Sawa. Okay, hii snare unaweza kusema ije ianze huku na bass kaja kuanzia huku. Okay, bass kaja mpaka kuja huku. Sawa, huku ndo unaweza ukaongeza something, some saxophone fulani hivi naisikia hapa. Sawa. But thank you for watching today. So usisahau kusubscribe, kuna kazi zingine zinakuja amazing. Yeah, kwa hiyo usiache kusubscribe. Hapa ni darasani, chumba cha darasa hapa. Yaani maana yake wewe hapa usipoelewa kwenye channel hii, basi utakuwa na shida nyingine labda. Umeona? Lakini kifupi kodi zetu zinatakiwa zilie hivyo. Sawa. Sawa, hapa hatujaweka some delays, reverb, labda ngoja nikuelekeze kidogo. Delay inatakiwa ikaeje kwenye kinanda, sawa? Utaweka hapa, utanyonga kwa hii ping pong, maana yake hii delay huku inaenda kulia kushoto, kulia kushoto. Then hapa tutapunguza mpaka 7.8%. Sawa, 20. Sawa, isidelay sana. Ikidelay sana baadaye utapata matatizo kwenye muziki wako. Sawa, tuweke reverb pengine. Acha tuweke reverb ya hawa jamaa wanaitwa kwa wapi tena? Hebu reverb ya hawa jamaa na iko baridi kwa vizuri. Reverb ya hapa kapa, utachukua preset, Utaingia hapa, utachukua ambient, then ambience dark. Utakuja hapa utapunguza mpaka 16%. Sawa. Kisiwe yani, manake nakataa kisishout hizo nini reverb zisiwe nyingi. Sawa. Nasikia eh? Then weka hii hapa. No, sorry, nimeweka mandazi hapo, toa kabisa. Nimeangalia stereo, hii hapa stereo shaper. Sawa, tunataka tuigawe kidogo, tuitanue. Umeona? Umesikia raha hiyo eh? Nachoipendea hii hapa ina preset. Sina hizi hapa effect. Unaweza kaingia kwenye namba 3 hapa. Sema sasa zina limit, yani zinaipeleka zinakotaka zenyewe, lakini hii hapa mfano ile stereo enhancer ile, ukiingia strings pale inapeleka inakotaka yenyewe. Hata hii ukiweka ile preset yake ile inaenda kule inako itakakoipangia yenyewe hii hapa. Lakini ukija hapa kwenye knobs unaitanua pale ambapo naelewa mwenyewe kwamba hapa kwenda na muziki wangu mambo yatakuwa fresh. Unasikia kama hapo tukiizima tukiwasha, sawa. Then hapa nakuelekeza sasa, tutafute some soft fulani hivi. Chukue mpaka hapa, alafu mlete mpaka hapa, sawa. Nasikia eh? Yani huyu anamfanya awe yani ng'aavu fulani hivi, anamwekea ung'aavu. Alafu huyu hapa, huyu atamfanya awe soft. Yani hapo tunachotafuta, tunatafuta ule binadamu sasa halisi eh? Huyu anamfanya kuwa soft, mlaini. Sawa. Ukimaliza hapo, kama unahisi kuna frequency hujazielewa, utakuja hapa kwenye utaboost hii hapa high mid, sawa. Sawa. Yeah, mambo yako hivyo, yani kuendana tu na sikio lako mwenyewe, unasikia vitu gani kichwani. Alafu weka kitu hiki hapa ili sasa kuiweka inyooke. Yani hii ni compressor. Hii kampuni naikubali jamani, yani hii iko vizuri, iko vizuri kabisa.
Done. Okay. Pengine unaweza, okay. Kinanda kinatakiwa kilie hapa kwenye kuanzia 18 kushuka, sawa? 18 kushuka, ila ni kuendana na msikiko wa ule mziki wako. Kinanda kisilie, kisiimbe kabisa, ni kitengeneze kiwe ni msingi, sawa? Kiwe kama msingi. Okay. Yes, bana, mimi nashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi tangu mwanzo mpaka kufikia hapa. Yes, hatutakuwa na muda wa kuweza kuimix hapa, labda kuongeza vitu vingine kwa sababu sio lengo. Lengo lilikuwa ni namna ya kumix hizi hapa kodi. Nafikiri umenikalili, umenielewa. Kaweke kwenye mziki wako, piga mziki wako mzuri. Ukihitaji plugin cheki. Hapa kuna everything, yani plugin ninazo mpaka ninazo tena, sawa eh? Ukitaka libraries za Kontakt ziko nyingi nyingi sana, yani hivyo wewe utakavyotaka tu chochote kile wewe ukihitaji ni cheki, alafu mimi nitakupatia, sawa eh? This is Kontakt 8. Yeah, hapa tuko na vitu vya kutosha, sawa. Yani hizi ni baadhi tu ambazo nimeweka hapa ambazo huwa nazitumia mara nyingi, lakini Kontakt yenyewe kama Kontakt libraries nina GB zaidi ya 400, karibia 500. Unaona? Kwa hiyo karibu sana, subscribe hapo. Wiki ijayo tutakuwa na tutorial fulani hivi amazing, yeah? Yes, kwa hiyo ukiwa hewani, ukiwa umesubscribe basi wewe utakuwa wa kwanza. Lakini pia kwenye somo hili hapa bado nina deni na deni lingine linaendelea. Yeah. Okay. God bless you. Karibu tena na tena. Share, comment, subscribe. Yeah, ili uweze kuwa mwanafamilia. Karibu.